Malo, niambie, wakati unaanzana na Peter hakuwaga mnene hivi eh?
Hapana, alikuwa na mwili lakini sio sana, alikuwa kidogo tu. Alikuwa na mwili wa kawaida.
Sasa ghafla mabadiliko haya yalivyokuja, Peter akanenepa namna hii, haikukusumbua?
Hapana, haijanisumbua kwa kweli.
Haijakusumbua hata kidogo?
Haijanisumbua
Kwa hiyo mwenyewe ukawa umempenda kwa kila hali.
kwa kila hali.
Basi nikajua labda ungesema jamani Peter kanenepa. Hujawahi kumshauri labda afanye mazoezi arudi kama zamani?
Tunashauriana sana kwenye hilo na kwa mazoezi anajitahidi sana kufanya mazoezi. Kama ukifuatilia Instagram page yake unaweza ukaona siku nyingine anakuwa yuko gym na nini, diet anafanya. Mimi nafikiri sijui ni mwili ni familia au ni nini, yani sijui. Lakini anajitahidi sana kufanya mazoezi sana.
Sasa Peter naye kila ukifanya mazoezi upungue.
Lengo langu sio kupungua, kufanya mazoezi.
Aha.
Niwe fit tu.
Ila kupungua naye pia hutaki.
Kupungua ya nini? Mimi nitabakia hivi hivi, brand yangu itabakia hivi hivi. Mimi nafanya mazoezi niwe fit, nihakikishe sipati magonjwa, nakimbia na magonjwa, nihakikishe kisukari na kikwepa, hivyo.
Hilo ndio jambo la msingi. Wa Mama Lolo, kitu gani zaidi unapenda kutoka kwa mume wako?
Napenda kila kitu, napenda anavyonipenda, anavyonijali. Yaani kila kitu kutoka kwa Peter kwangu napenda sana.
Mapenzi yake.
Sikia, mapenzi yake.
Naombea sana tunaweka hapo hapo. Na Peter, jambo gani ambalo unalipenda kutoka kwa Mama Lolo?
Mimi nafikiri ni mtu sahihi sana kwa mimi kwa sababu kwanza anatujali familia, ni mama poa kabisa, anapenda familia yake. Nyumbani kwangu mimi ukiingia unaweza kukuta mchanga mchanga. Hamna. Yaani msafi sana, yani kitu ambacho mimi kwangu na appreciate sana kwa mwanamke.
Msafi.
Yaani mwanamke kisha kuwa mchafu mchafu basi maisha yanaharibika yote.
Kwa Mama Lolo ni mwanamke msafi.
Yaani ni msafi ulianzia hapa.
Sawa sawa. Hata siku moja tunajua ndoa nyingi au watu wengi sana wanakuwa wanagombana sana kwenye ndoa kwa sababu ya mambo ya simu. Simu hizi za mkononi zinakuwa zinaleta ugomvi sana. Vipi wewe kwa upande wako kwenye simu ya Mama Lolo, hujawahi hata siku moja kukuta kimessage hata kimoja ambacho kikakuumiza nafsi?
Sinaga muda na simu yake. Simu ya kwake, simu yangu mimi ni ya kwangu. Kwa hiyo nikishika simu yake labda kuna kitu amenipa nipokee simu au nimechukua simu nipige simu. Eti kushika simu nianze kuangalia vitu ambavyo vinihusu, hapana. Nafikiri simu ni kitu cha mkononi cha mtu, kwa hiyo mimi hainihusu.
Je, Mama Lolo simu yako ashiki? Ushiki simu ya Peter?
Hapana. Sishiki.
Hata siku moja?
Hapana. Yaani kwamba nashika na kagua, ni kama hivyo imetokea labda kuna kitu nataka kufanya au nini, lakini sio kushika kukagua, kutaka kujua kuna nini.
Kama kaiacha tu hivi mara moja kaenda chooni uivizie hivi usome.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Bwana Magio anataka hiyo heka heka. Hii sio heka heka.
Siwezi kufanya hivyo.
Kwa sababu unapofanya hivyo unatafuta ugomvi wa lazima. Yaani wewe unaforce ugomvi wa lazima. Yeah, so na hayo ndio mambo anafanya watu hawakai muda mrefu sana.
Wanafeli kwenye ndoa zao.
Yaani wewe usitafute ugomvi. Tulia.
Na nyewe ugomvi hamuutaki.
Hatutaki mwenzangu wewe. Nani anataka ugomvi?
Mnataka mpendane hivyo hivyo na Mama Lolo.
Yaani hatutaki ugomvi mwenzangu wewe.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa ulipomwambia Mama Lolo nakupenda na nini, au kumtokea kwenye zile, au mlijikuta tu kama wengine wanavyosema sisi tumejikuta tu?
Unajikuta vipi wewe? Mimi nafikiri ni kipindi hicho hicho tu, unajua. Sasa kipindi hicho hicho sasa tofauti na siku hizi. Siku hizi mambo sio nakupenda, sijui nini. Kipindi hicho unajikuta tu mnazungumza vitu mnawapelekea mmedondoka ndani.
Kwa hiyo ulimwambia au kumwambia?
Sasa mpaka leo anazaa, amezaa watu wawili. Hata ya lazima, of course lazima.
Kipindi hicho ndo mara ya kwanza.
Sema sasa mimi niliingiaga kwa gia ndugu, nimwambia mimi kaka yako wewe.
Nipe namba, nipe namba mimi kaka yako.
Akamwambia nipe namba.
Ndio alipokuwa anakuambia hivyo?
Akanipa. Akanipa namba. Sasa nikaona mama baadaye sasa akaanza kwa ananiita kaka. Nikamwambia mbona unaniita kaka wakati sisi tunazaliwa tumbo moja na mama gani na baba gani? Hatuna ukaka, mimi na yangu wewe. Ndio mambo yanaanzia hapo hapo.
Peter, unasema mara ya kwanza kabisa ulisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwenda kumpelekea pesa. Ilikuwa 100,000.
100,000 nikachange 2,000 mbili, ya nyingi sana. Zinaja kipindi hicho mifuko ya ambo inaruhusiwa ile. Nikatia kwenye mfuko wa blue nikampelekea shuleni. Hiyo kwa 2009 nadhani.
2009.
2009 baada ya kushinda BSS ile. Moja ya mapato niliyopata ilibidi nimpelekee kidogo ili nini, kwa sababu alikuwa anasoma, unajua lazima apate ka pocket money. Kwa hiyo nakumbuka nilipelekaga usiku nikampelekea shuleni kwao, Nikampa kwenye gate fence usiku.
Kwenye fence.
Fence usiku na harusi, lakini akaja nikampenyezea pesa akatisha sana. Alivimba kesho yake.
Ah.
Haya ndio akaanza kula chapati, alikuwa hadi chapati.
Hivi ulijisikiaje ulipoletewa hizo hela nyingi na kipindi hicho 100,000 ni nyingi kwa
Ah,
Nyingi sana.
mwanafunzi?
sana.
Nilifurahi sana kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi tunakaribia karibia kufunga shule.
Mm.
Kwa hiyo nimeshatumia pocket money yote niliyopewa nyumbani, yani imekaribia kuisha. Kwa hiyo ni kama alinitoa mbali yani.
Mm. Naona marafiki zako wote walikujua wewe nani.
Nilifurahi sana. Yani.
Wakakuona una pesa.
Mm.
Ah, kwa maana hiyo Peter ulianza kutembea na mkeo wakati anasoma. Mlianza kushiriki mapenzi tangu akiwa shule.
Ah, sasa hiyo kutembea mkiwa hata anasoma, hiyo tuiache tu kwanza.
Unaogopa polisi?
Gea, nadhani tumemalizana na wewe.
Unaogopa kukamatwa?
Mwanazengo wewe hatari.
Basi sawa, tunawashukuru Bwana Peter na Mama Lolo, kila la heri.
Shukrani sana.
Asante.
Ndoa yenu iwe ya baraka nyingi tu.
Amina.
Ya heri. Shukrani.
Asante.
Aya, poa.